Samburu wameonywa dhidi ya ukeketaji wa watoto wa kike, hasa wanafunzi walio kwenye likizo ndefu. Zaidi ya asilimia 55 ya wakaazi wa kaunti ya Samburu wanaaminika kuendeleza ukeketaji, huku wanaharakati wa haki za watoto na wasichana wakidai tamaduni hiyo bado huendeshwa kwa kiwango kikubwa nyanjani.
Ni safari ya kilomita 6 kutoka mjini Maralal, safari inayotuelekeza katika kijiji cha Poros, Samburu Magharibi. Tunapowasili hapa, tunawapata wasichana wenye umri mdogo wakiwa mbioni kuendeleza shughuli za kila siku pamoja na kina mama, japo shughuli hizo zinasitishwa kwa muda. Baada ya kusitishwa kwa shughuli zao, tunashiriki mazungumzo kubaini uhalisia wa mambo. Judia Lenduda, mama ya watoto watatu, anakiri kukeketwa na kuozwa akiwa mwenye umri mdogo.
Kama mimi napitia shida mingi, saizi niko na watoto watatu. Kama ningeokolewa nisingepata hiyo shida. Ningesoma nikuje nisaidie jamii.
Kuna madhara mingi na inakufanya hata ukienda baadaye ukijifungua na kupelekea madhara mingi.
Bi Lenduda anataka hali hiyo kukomeshwa ili kuwaokoa wasichana wadogo wanaojipata katika mtego huo.
Mimi nilioza na kutayarisha nikiwa mdogo. Sasa naomba serikali aweze kusaidia wasichana yetu asitayarishwe wakiwa wadogo.
Wanaharakati mji huu wa Samburu wanashikilia kwamba japo hamasa imezidishwa katika kukabili hali hiyo, bado ukeketaji unaendeshwa kimya kimya nyanjani.
Kuna baadhi ambao wanakeketa wasichana kisirisiri. Tunaomba serikali tukaze ile kamba ili waache kukeketa wasichana.
Hata hivyo, serikali ya kaunti imedai kuwatumia maafisa wake kuendesha hamasa vijijini.
Sisi kama serikali tuko na maafisa huko vijijini ambao wanatoa mafunzo ya kuhamasisha jamii madhara ya ukeketaji.
Kamishna Samburu Henry Wafula ametoa onyo kali kwa yeyote atakayepatikana kuendesha dhuluma hiyo kuwa atachukuliwa hatua kali.
Wamekuwa katika likizo karibu ya miezi 2. Mimi nataka kuwaomba wakazi wote wa Samburu, tafadhali msiingize zile tabia za ukeketaji wa watoto wetu wasichana, na wale wote watakaopatikana, mkono wa sheria utachukua mkondo wake.
Takwimu zinaashiria zaidi ya asilimia 55 ya wakaazi bado wanaendesha ukeketaji. Wanafunzi wanapokuwa katika likizo ndefu, ukweli mchungu unaobainika katika jamii ya wafugaji. Kipindi hiki dhuluma ya ukeketaji dhidi ya mtoto wa kike huendeshwa kwa sana, wadau hapa wakitaka donda hilo sugu kudemazwa na kulemazwa kabisa. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kijiji cha Mtaro, kaunti ya Samburu.